Mheshimiwa Flatei Gregory Massay atafuatana na Mheshimiwa Abdallah Jafari Chaurembo. Mheshimiwa Gati Chomete ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kumshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi mwaka jana, Mheshimiwa Spika, kama unakumbuka, tuliomba barabara hii ya Haydom Mbulu Karatu ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nimeona hapa leo kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri Bashungwa barabara ziko nyingi. Nimeona pia barabara Dareda Dongobesh kilomita 60, nimeona barabara ya Haydom kwenda Mogitu kilomita 68, nimeona pia barabara hii ya Haydom kwenda Labai. Mheshimiwa Spika, nataka niseme kitu kimoja leo hapa. Pamoja na yote yaliyotokea, na nimekubali kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukubali barabara ijengwe. Sasa kinachotokea baada ya kukubali Mheshimiwa Rais barabara ijengwe, hawa ndugu zangu Mheshimiwa Waziri na naibu na nafikiri katibu mkuu, mimi sina shida nao. Waziri ni gentleman mwenzangu, anajua habari hii, ni rafiki yangu sana na sina mgogoro na yeye, lakini na mgogoro na Wizara ya Ujenzi. Sasa kwa sababu tumeshaahidi na sitaki kurudi nyuma, ilani ya 2020 nasema hapa barabara imeahidiwa inatakiwa ijengwe kiwango cha lami ya mwaka 2015 ya mwaka, yani miaka miongo mitano mfululizo inasema barabara ijengwe. Sina shida. Mheshimiwa Rais kakubali barabara imesainiwa. Sina tatizo. Wakandarasi wamekuwa wako site, sina shida. Sasa Mheshimiwa Waziri, lini unatoa pesa ili wale wakandarasi hiyo kazi iendelee? Mheshimiwa Spika, unakumbuka wewe mwenyewe ulikuwa hapo mwaka jana kipindi cha kamati ya matumizi, na mimi nadhani baadaye itabidi tuongee kwenye bunge letu hili, maana kamati ya matumizi umeshika shilingi. Baada ya kushika shilingi hapo, Mheshimiwa Spika, unaenda wapi tena? Maana ukishika shilingi basi unamrudishia jamaa akafanya kazi. Lakini wanasema na sisi hapa tunapisha bajeti hapa ikajenge barabara. Ile ya Garbabi kweli kule imeanza, lakini kule sio kwangu. Hii ya kwangu ya Haydom Mbulu. Sasa kwa sababu imeshawekwa mkandarasi na yuko pale, yule mkandarasi hapewi hela. Kwa hiyo hajengi, amekaa anasubiri tu. Mwaka jana mpaka mwaka huu, rafiki yangu Bashungwa, Flatei Massay mwaka jana yaliyofanyika yanakumbukwa. Sitaki kuendelea kutoka kufanya yale, maana spika hapa ananiangalia kwa jicho la tafadhali. Sasa ndugu yangu, hebu niambie nafanyaje sasa? Maana sasa wewe unamdanganya spika wetu. Yaani maana wewe sasa hivi unamdanganya rais wetu. Mimi kuliko rais adanganywe brother, aonekane mwongo, mimi nahakikisha wewe utaonekana mwongo humu ndani. Mheshimiwa Spika, kama naomba nikukumbushe tu kidogo. Hebu sikiliza kamati ya matumizi.
Fedha iliyowekwa hapa ni ndogo sana. Sasa nataka ufafanuzi hapo wanapokwenda kufanya matumizi kupitia hii hela ya bilioni 8 inaenda kufanya kazi gani?
Hiki kifungu hapa ilipoandikwa 4114 kwa maana ya 1114 Karatu, Mbulu, Haydom, Sabiti, Lalago, Maswa, mmetenga bilioni 8 inaenda kufanya nini? Kujenga kiwango cha lami, kuweka changarawe au kujenga daraja?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kutoka Laibai mpaka Haydom section yenye urefu wa kilomita 25. Bilioni 8 ukiweka, kwa sababu ukija ukichukua advance payment ya barabara hii pengine ni bilioni 2 ama bilioni 3 tu. Kwa vile hiyo pesa tutalipa advance payment na itakaobaki tutaweza kulipa certificate nyingine. Sababu barabara yenyewe inaweza kuchukua miaka miwili kujenga. Hatuhitaji kuweka pesa zote wakati huo. Naomba kuwasilisha Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Flatei ameelewa kwamba ni kiwango cha lami.
Mheshimiwa Spika, unasikia wewe mwenyewe umesema nimeelewa kiwango cha lami. Sasa leo hakuna kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nisaidie, tunafanyaje? Shilingi tumeshika, mimi mwenyewe nimeelewa na nimekubali. Sasa hapa tunadanganywa au tunapigwa chenga? Kwa nini sasa kiwango cha lami kimeshaonekana? Tumepitisha bajeti ya matumizi tayari, ngoma imekwenda kuanza leo, mwaka mzima mkandarasi yuko site anakaa.
Yuko mle bwana, Mchina yuko mle bwana, anakaa vifaa sasa anaviondoa kimoja baada ya kingine. Mheshimiwa Spika, sasa nisaidie, tunafanyaje kutoka hapa sasa ili wasidanganye hao ndugu zangu, tujenge barabara na matumizi hayo sahihi? Mheshimiwa Spika, hii tatizo ni kubwa sana. Inawezekana huyu waziri ametangulia amesema, lakini Mheshimiwa Bashungwa anakwenda. Tatizo ni nini ambako fedha sasa havipelekwi? Bilioni 8 tu, hebu kumbuka barabara imesema inakwenda kujengwa, mkandarasi yuko site. Mimi nimfanye nini mkandarasi? Niende nikamwambia bwana sepa ondoka, anazungumza Kichina, hata Kiswahili hajui chini chini, tutamalizana pale. Sasa ombi langu ndugu yangu, umemweka pale, weka hizi pesa basi, au tuambie pesa wapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni shida hii, shida kubwa zaidi tumefika mpaka hapa. Rais amekubali, yuko vizuri. Hakuna rais anayesikia kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amsaidie sana. Sasa hapa chini yake hapa kuna shida, Mheshimiwa Spika, tubadilishe namna ya kuwahukumu hao au kuwasimamia. Hii ya baada ya kushika shilingi, hapana, sio sawa sawa. Tuisimamie bajeti hii isipite, wakajipange warudi hapa tukatengeneze. Mheshimiwa Spika, tukiwapitishia watazoea. Hata wao wanadanganya. Mheshimiwa Spika, hebu angalia hapa, hii ni ushahidi. Kama ushahidi unataka mwingine utaleta hapa ushahidi. Mheshimiwa Spika, ninao. Sitasema tu, sitaki kufungua maana teknolojia hapa hazioani. Ingekuwa inawezekana kudisplay pale Mheshimiwa Spika, ninge display, lakini sasa Mheshimiwa Spika, hii ni shida, na shida hii nafikiri kama haiko kwenye sheria basi ni chenga chenga au muhimu. Tumetoka kwenye upembuzi yakinifu tumemaliza, tumekuja kwenye detail design tumemaliza, tumekwenda kwenye kitu kusaini tumemaliza. Sasa jamaa wanakaa wanakaa wanakaa, Mheshimiwa Spika, sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Na lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida. Sasa wakati ule nilipanda hapa, sasa hivi sitaki kupanda kwa sababu nafahamu sheria zinazoendesha bunge hili. Hasa kwa sheria, Mheshimiwa Spika, mimi leo sitaunga bajeti hii mkono. Nitakuwa wa kwanza kwa sababu mimi sidanganywa peke yangu. Wao ukidanganywa hapa, tukipigwa chenga, wananchi wanadanganywa. Leo ukienda Mbulu, Mheshimiwa Spika, hakuna gari unaweza kupanda zaidi ya cruiser. Na ukifika Babati nenda pale ni makruza, utasikia Mbulu cruiser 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 cruiser, hakuna gari inakwenda. Sasa maana yake wananchi wapande cruiser tu, sio kwamba tunapanda. Mheshimiwa wabunge mnielewe, sio tunapanga cruiser kwa sababu magari mengine labda hatuwezi kununua na magari vipi, ni kwamba haisi haifiki, mabasi hayafiki. Bahati mbaya Mheshimiwa Spika, barabara ikiwekewa mkandarasi haijawekwa bajeti ya maintenance, kwa hiyo imeachwa vile vile mwaka jana mpaka mwaka huu. Hebu fikiria, bajeti ya mwaka jana imeachwa hivyo, barabara hiyo haijawekewa chochote, haina kitu inaitwa maintenance routine ile ya kujengwa kila mwaka kuanguliwa, unapitaje? Ukitoka huku Mheshimiwa Spika unalala kabisa mpaka Babati pale. Nikiingia Mbulu nitawezaje sasa maisha haya? Basi kama wameshindwa wasikujenga kwa kutumia lami, wale wakandarasi wako kule, siweke hata basi nani pesa ya kukwangua pale, wananchi wapite kama kawaida. Mheshimiwa Spika, tangu dunia imeanza si hatujawahi kuona lami, na lami hii ina umuhimu ukiangalia kwa mikoa hii ya kwetu, mikoa minne. Mkoa wa Arusha maanake unatoka Karatu kuja Mbulu ni mkoa huo, maanake Mbulu iko Manyara. Kutoka Mbulu hiyo unapita Mbulu mjini unakuja Dongobesh, unakuja wapi? Haydom. Unaenda Singida mkoa mwingine, unaenda Simiyu mkoa mwingine, unaenda Shinyanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, inaunganisha mikoa hiyo niliyosema ni mingi sana. Sasa waziri atajua lini kwamba hawa jamaa wanatakiwa kupelekewa pesa? Sio kama fedha hamna, ingekuwa hamna bora. 82% amepewa kwenye bajeti zimekwenda. Kwa nini hakuleta hata bilioni 8 hiyo huku?
Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.
Mtakutana kwenye shilingi kwa kweli leo. Mheshimiwa Bashungwa, nanisamehe, mimi sina nia mbaya na wewe, sina nia mbaya na wizara, ila hali ya barabara ni mbaya.
Haya, asante sana. Asante sana. Haya.